Na mafuta ambayo ni ya Jehova. Mali inasema kitabu ya Luka, Yohana 9 inasema hivi: hata alipokuwa akipita njiani, akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyo au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi zake Mungu zisidhihirishwe ndani yake. Inatupasa tufanye kazi zake yeye aliyenipeleka, madamu ni mchana. Usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akapaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake ni aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, karudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako imefumbuliwaje? Naye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, kaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi akaenda na kunawa na kupata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Hii mafuta ambao unapakwa jioni ya leo ama huu muda mwema ukiwa hapa Mutomo, maandiko imesema alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Na inasema Yesu alipomuona ama alipokutana naye, watu wakamuuliza maswali, sababu hata wao hawakuelewa shida ilitoka wapi. Yesu Kristo ndio huwa haya kipofu, ni wazazi wake shida ama ni yeye mwenyewe? Wote wakaambiana ya kwamba, maandiko inasema Yesu akawaambia hakuna yote alifanya dhambi. Ako hivi ndio jina la Mungu siku moja liinuliwe. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ilikuwa shida ya kutoka kuzaliwa. Shida ya kutoka kuzaliwa. Mashida ingine iko na watu hii Kenya yetu na ulimwengu. Mashida ingine watu wanadamu wanayo, umaskini, laana na whatever, ni mashida ya kutoka kuzaliwa. Hapa kuna mtu alikuta boma yao akivenye ilikuwa akizaliwa mpaka leo haijaibadilika. Sababu kuna uchai, kuna uganga, kuna mambo fulani hufanya kazi katika zile boma. Kuna watu walikuta hapa magari kwao nyumbani lakini iliisha finally. Kuna watu hapa hawakusoma sababu ya jinsi walikuta nyumba zao zikiwa ama manyumbani kwao kukiwa. Na mpaka wa leo hiyo maroho inakaa kuandama mpaka watoto wenye wanazaliwa mpaka saa hii wapate tu washike tu lineage ya wazazi wao na kwenye ambapo wametoka. Maandiko inasema Yesu akatoka mbali akakuta ule mtu, na makusudi yake ilikuwa ni kudeal na roho ndani yule mtu yenye alikuwa nao ya tangu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka kuzaliwa sio mchezo. Sababu kutoka kuzaliwa, Yesu aliamua kudeal na maisha yule mtu na lineage ya kwao yote. Haleluya. Aende mpaka mahali shida ilitoka, aimalize, huyu mtu aishi na amani. Na waleo hii mafuta ambayo unapakwa jioni ya leo ama mchana mwema, mtu wa Mutomo, mtu wa Mungu, ni ya kwenda na kubomoa mahali popote upofu ulitoka. Haleluya.
Amen.
Wengine hawakuzaliwa wawe maskini, wengine hawakuzaliwa wawe kupata nguo ni shida, wengine hawakuzaliwa wafanye kazi ya vibarua. Ni venye walikuta kwa mazao, ni venye walikuta kwa kukiwa, kuna upofu walikuta. Haleluya. Na mpaka leo upofu huo unazidi kuandama na kuwamaliza polepole.
Amen.
Mtu wa Mungu hutaisha, kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Haleluya. Ile madhara ulikuta kwenu na shida nyingi na umaskini, inabidi kuondokee wewe uweze kusaidia watu wengi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alifika kwa ule mtu akamuondolea shida za kutoka kuzaliwa. Na alifanya tu mate chini, akatema mate chini, akafanya tope, kaambia mtu wa Mungu, enda, enda sasa ukaoga Siloamu. Hii kazi ya Mungu nitakwambia, nitakurudia tena. Bora ni kutii kwa hii kazi. Jogoge. Hii kazi Mungu hatakagi mambo mengine, ni kutii tu peke yake. Alifanya matope, akapaka kipofu mate mbele ya watu wote. Haleluya. Na ndio unaona kuna mashida mnaweza kuwa nayo kwenu nyumbani, watu wote wanaiangalia kama wana shida yako, nilitoka wapi?
Amen.
Kwa nini tunakufaga ovyo ovyo? Hii pombe ilitoka wapi? Hii umaskini ilitoka wapi? Hii kuchanganyikiwa ilitoka wapi? Haleluya.
Amen.
Eni Yesu akaenda akapitia kwake na akaenda kudeal na ile roho. Na alipomtuma akaenda akaoga, sababu leo tulikuja kuoga. Tena ndipo tunaoga sana leo.
Tunaomba sana leo.
Tumekuja kuoga shida za kikwetu, za kinyumbani, everywhere. Haleluya. Hata mimi kwetu kuna shida ambayo na deal nayo baba na deal, kuna shida ambayo nimeamua kwetu na deal nayo kwetu nyumbani.
Amen.
Hata nimeita watu wetu wote Kizito, ule Mwihoko wote, eni akina Aniko wote, anti wote, kwa akina baba wote, I want them now. After kuinua ibada Sunday, unajua sana Sunday tulikuwa na ibada. Yaani Mungu akadili na hiyo roho kwetu. Hata leo wewe lazima akutane na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijajaribu kukusanya watu wetu na imekuwa gumu wakati mwingine, lakini sasa kanajipeleka kenyewe. Yaani, wewe Mungu akiamua ni roho ya kutoka kuzaliwa, anaingiaga deep. Kwa shida ilitoka na wote Monday utawaona, lakini sitaki washirika huko Monday, nataka viongozi. Ukijua ni viongozi, Monday ambayo sio inakuja ya kesho, ile ingine ya tarehe 6. I will be there with leaders. Ndio watu wajue niko na watu wetu mahali nimezaliwa, niko na wazazi, niko na wadhoni wangu, niko na family kubwa, mtu wa Mungu. Haleluya! Alipotema mate chini, alipaka kipofu macho, akaenda akaoga kipofu ule na akarudi anaona. Watu wote wakaulizana ni yeye ama sio? Ye, niwe kana tiwe. Tondũ nĩkĩ kwĩna maũndũ macenjia. Ũguo nĩguo gwacenjia ũmũthĩ ĩtũgũcokeria Ngai ngatho. Na nĩ kũracenjia. Hiyo shida ulikuta kwenu, hiyo mara ulikuta kwenu, mamufugangi kuku inafugagwa tu mbili na ibiwa na kĩihũ.
Amen.
Ngoge kwanyu kukunyarira nĩkĩ? Your brother kuweka welding inaendaka tu wiki 2 ama sasa imalizaki. Sio kupenda kwake. Wakati kunajulikana kuna hiyo roho tunataka kuua, ndio sababu unaona hiyo roho inataka kumuua kwanza. Yaani ndio sababu sisi ainisha hiyo ibada ya kesho. Ile roho inapojua inakuja kuuawa, inataka kuua huyo kijana. Yaani unajua inajua inakutwa, inakuja kuangamizwa, kazi yake iko hiyo boma ishe. Roho sio ule. Wenda kuoga kandio. Na ndio kwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa haitakufa hiyo jamaa ile ndio.
Yesu.
Mungu anaipenda. Ananikimbilia tu wa mwisho. Anakuja hapo ananiambia mchungaji, sijui nini shida. Hajui shida ni kutoka kuzaliwa. Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu mbinguni mweza wayo.
Kwa yote
Maana inasema alienda akaoga akarudi anaona. Kwa hivyo leo ukienda utaona, ukitoka hapa kwa kanisa utaona, ukiona maishani, utaona mabadiliko kwa boma, kwa familia yako, kwa kazi yako, bora ukae kushukuru Mwenyezi Mungu. Wote wakutana ni yeye ama sio? Yeye tell your neighbor leo utastua sana.
leo utasema sana.
Kwa hivyo kile tunadiru nayo ni leo ni kutoka ni roho ya kutoka kuzali.
Kuzaliwa.
Watu wenye unaona ukuja wakisurura kinywa mapombe na whatever. Hiyo maroho ni ya kutoka kuzaliwa na inahitaji watu walio na nguvu ya kudeal nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapomaliza hii kuo tu ndio nitatoa kidogo alafu nitairudisha. Tunaenda hapa nje injili. Kama hujaichapa injili na mdomo peke yake, mnazoea machini. Mnasemanga kuzidi nitahubiri bila machini. Utajua kuna majini ndani. Acha hizo unaona kanisani kwetu zikikaa hapa kwa maspika. Utaona Yesu hakuna mahali alitumia spika. Alikuwa na mdomo wa kuhubiria mabilioni. Umati na unamsikia. Haleluya.
Amen.
Niguo vita. Ndĩrenda kuria cirika gwake kwĩ ndito mwako hũthĩre macini kwĩ Ngai matui.
Machungu.
Sio maisha lazima tufanyie Mungu kazi. Neema Mungu zidi kuonekana. Nigetha Wambui na Kristo ena ngwatanĩro ya gũka kuzidi kĩra Ngai atĩ nĩkĩ aragire. Chukua stool, chukua whatever, kanyaga hubiri. Sio kusema machini. Chukua darama mkiwa watatu, gonga hubiri. Kwani utachekelwa na watu wakupeleke wapi? Watakuchekelea leo, kesho wakuone na suti mpya. Yaani watakuchekelea leo, kesho mtoto wako apande ndege aende ng'ambo.
Amen.
Watakuchekelea leo, ukikuta kwamba umepona ugonjwa ulikuwa nayo. Si ubarikiwe sana.
Amen.
Simama mahali uko nikupake mafuta.
Haleluya. Ndio ile shida ya kutoka kuzaliwa ifike mwisho na iangamie in the name of Jesus. Haleluya.
Amen.
Nataka uchukue darama wenye ambao wanaimba wimbo. Imba wimbo, imba wimbo kiasi. Pakwe mafuta. Tuende katika ile step nyingine tutabarikiwa sana. Haleluya. Kigoso tu kidogo, so kigoso tu kidogo. Lazima kubarikiwa na kuona mazuri.